Unapitwa, muda umepita, haujirudii. Miaka 4 inakuwa zero na imepotea. Bora ungeenda shamba kulima miaka 4 ungepata hata gunia 2. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo ndipo tumepoteza vingi, na ndilo eneo ambalo shetani analitumia kuangamiza Wakristo. Anatusahaulisha kabisa, yani mambo yanatupita, watu hatuko aware na dunia inavyokwenda, kwamba dunia saizi inaendaje, dunia inataka nini, watu wanafanya nini huko. Tunasikia wanafanikiwa, watu wanatoka, watu wanainuliwa. Sisi siku zinatupita, tukishakuwa mababu ndo tunashtuka, ha, zingine ungekuwa leo milionea. Bwana asifiwe sana. Na rafiki yangu yuko Moshi tu, huwa tunasema mwaka umepita umeongeza nini? Siku umepita umeongeza nini? Wiki imepita umeongeza nini? Mwambie mwenzako imenipita hiyo. Zikipita sekunde 60 inakuwa sio sekunde, inakuwa nini? Dakika. Zikipita dakika 60 haziwi tena dakika, inakuwa nini? Ni saa. Yakipita masaa 24 hayawi tena masaa, inakuwa nini? Siku. Zikipita siku 7 haiwi tena siku, inakuwa nini? Wiki. Zikipita wiki 4 haiwi tena wiki, inakuwa nini? Ikipita miezi 12 haiwi tena miezi, utaitwa nini? Bado hujaolewa, unakuwa bibi. Pigie Bwana Yesu makofi. Sasa miaka 10 haiwi tena mwaka, inakuwa nini? Muongo. Ikipita miongo 10 haiwi tena miongo, inakuwa karne. Hakuna anayeishi karne. Ushakufa, unasubiri. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana Biblia huwa inasema, maandiko yanasema saa ya wokovu ni sasa na wakati uliokubalika wa Bwana ni sasa. Kwa hiyo mambo yote tuanze kuyafanya sasa. Usipostpone jambo, fanya sasa. Tumia muda effective. Kesho nitakufundisha namna ya ku manage time na namna ya kushadow activities zako. Leo tu nimekupa hiyo intro juu ya muda, na usije ukazubaa ukashangaa muda unakupita haujui hata unachokifanya. Kwa mfano jamaa, muda unaweza kukuta unampita hapo mpaka sasa hivi hajanipiga picha, ila ameshika tu hivi. Bwana asifiwe sana. Kuna mwingine ameshika daftari na kalamu, anaangalia tu, anatoa macho na miwani yake, lakini hajanoti chochote, alafu namaliza anasema hivi nimeandika nini? Muda umepita, hakuna hata alicho gain. Bwana asifiwe sana. Muda ukipita umepita. Na nikwambie sifa za muda. Muda, time is somewhere and ending somewhere. Si ndio? Japokuwa unafanana, lakini ukifanana unakuwa tena ni ya siku nyingine, mwaka mwingine, wiki nyingine. Kwa hiyo ukiona umepewa nafasi time frame ya kufanya jambo fulani, hakikisha unalitumia effective. Na ni vizuri uanze na points zako za muhimu, kwa sababu ikishaisha unakuta kwamba hujaweza kufanya kile ambacho kilitakiwa kufanya. Haleluya. Unaweza kusema kwamba mimi na session yangu ya lisali moja. Ukaja hapo ukaanza story, ukaanza story, ukaanza story, unashangaa muda umeisha, unasema naomba dakika 5, kuna vitu vya muhimu nataka sasa nianze kufundisha. Muda umeisha, huwezi kuanza kufundisha. Watu hawajapata, hawajawasaidia watu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo si muda ya kwanza kwamba inaanzia mahala fulani, inaishia mahala fulani. Unapopewa muda wa kufanya jambo fulani, hakikisha unautumia effective, usikubali muda kupotea. Mnanielewa vizuri?
Amina.
Na hili tutaanza kulipractice kuanzia leo kwenye nyakati zetu za kambi. Muda wa maombi fanya effective. Amen. Muda wa chai piga mikate pale, omba kuongeza mwingine japokuwa bajeti hatuna, piga menu effective. Mwambie mwenzako piga menu. Ndio wadada mnalambalamba mnawakutakuta vichipsi, piga msosi, lete ndizi, maharage, shindilia dona, weka vitu. Unalambalamba eti una kitu piga msosi. Na ili akili yako ikae vizuri.
Uweze kufafanua na kufanya mambo vizuri, lazima upige menyu nini? Vizuri. Wewe una lamba lamba, unaweza ukapiga msuli wewe wa kusoma masaa 2 mfululizo kama una lamba lamba. Mke wangu alipojifungua nikamletea ndizi mikungu 4. Naambia nachemsha mwenyewe, piga afya irudi mama. Chinja makuku, rundika huko, unatupia manyama mautumbo huko, afu unamwambia piga. Chukua mkia kondoo, chemsha, weka mama, piga. Wewe utakuwa na tumbo kubwa, funga kanga kanga, piga menyu, afya irudi. Lamba lamba nini? Haleluya. Kwa hiyo ukifika muda wa msosi, piga nini? Sasa nimekuta pale vijana pale, yani kuna watu wengine ni wa ajabu sana, magoigoi kabisa. Kila kitu anachofanya yani kiko kitu kidhaifu. Yani anatembea anaenda mbele kama anarudi nyuma. Anakula chakula hivi, anakamata kawali anakula hivi kama mkate. Amejikunja hivi, naambia wewe, mwenzako kaanza hapo sasa hivi kashamaliza mkate anataka kuomba wapi? Wewe hata wa kwanza anadonyoa hivi. Wewe una minyoo.